Tension and fears has gripped villagers in Kabanga in Muranga following the killing of two security guards last night. The two were hacked to death by armed gangsters at around 2 a.m. as they manned a construction site along Kenol-Makuyu highway. The gangsters later on stole construction tools and equipment. According to one of the site workers, Bernard Kamande, who narrowly escaped death, says the gangsters ordered them to open their houses before tying them up rather, with barbed wire. Among those who visited the scene is local MP Peter Kamande, who described rising cases of insecurity.
Kuamka kuangalia nje tukakuta tumemulikwa na matochi. Baada ya hapo ndio akaona watu hawajalala, akaamrisha tufungue. Sasa kufungua ndio akaingia na chuma, wakatuamrisha tulale na tuangalie mikono iangalie na nyuma, akatufunga na kamba, alafu akata segenge wakatufunga nazo mpaka mguu.
Kitu tunahimiza sasa polisi ni wakae macho, sababu mwezi uliopita tulipata mzee mmoja ameuawa akiwa analinda workshop moja watu wa barabara. Leo usiku nimesikia ya kwamba wazee wawili wakaaji wa hapa Maragua, watchman, pia wameuawa. Yaonekana kuna mahali kuna upungufu. Tungeuliza watu waongeze nguvu kidogo tuweze kuona kwamba hawa watu wamechukuliwa hatua na wameshikwa.